Yes, baada ya miaka 7 ya kutumia dawa za kulevya, Charity sasa hivi ameokoka na the past is history. By the way, Charity, mambo?
Poa sana.
Hivi una kulingana na maisha yako unaweza ukasema kwamba past ya mtu inaweza ikadetermine kesho ya mtu?
Ni kweli past ya mtu inaweza determine kesho ya mtu.
Mm.
Maanake wakati mimi nilijigundua ya kwamba baada ya miaka 7 ya kukua kwenye madawa za kulevya, nikatoka alafu nikaokoka mwaka wa 2017.
Mm. Mm.
Hapo ndo nilipogundua ya kwamba ni kweli maisha, ni kweli yale niliyoyapitia hayawezi yakanifanya mimi nikuwe ati niko tu mahali nilikuwa. Lakini maisha yaweza badilika, lakini ni kwa uamuzi wa mtu binafsi.
Mm.
Maanake mimi siwezi sema ya kwamba ni mtu alikuja, akanichapa, akaniambia toka huku.
Mm.
Ni maisha yangu, ni mimi mwenyewe tu niliamua nikasema ya kwamba haya ni maisha yangu. Kwa hivyo nitatoka tu kwa yale maisha ambayo nilikuwa naishi na niingie katika maisha mengine.
Mm. Mm.
Na kwa hivyo wakati nilijaribu kutoka katika ile maisha niliyopitia, nikaingia kwa maisha ya kumpenda Yesu na kufanya mambo ambayo niliona ya kwamba hili ndio kusudi la maisha yangu.
Mm. Mm. Kwa hivyo kumaanisha kwamba umekuwa mtumiaji wa dawa za kulevya kwa miaka 7.
Nimekuwa mtumiaji wa dawa za kulevya kwa miaka 7.
Kwani sasa una miaka mingapi?
Nina miaka 27.
27.
Yeah.
Kwa hivyo kumaanisha ukiwa miaka 20 tayari wewe ulikuwa mlanguzi wa dawa za kulevya.
Nilikuwa mlanguzi wa dawa za kulevya na si kutumia tu, ila nilikuwa pia nawauzia wenzangu.
Mm. Mm.
Na nilikuwa naenda katika ma university, colleges.
Mm.
Kama kuna party mahali naenda na connectiwa na marafiki zangu, alafu naenda mahali pale nikijua ya kwamba pale watu wanatakanga tu raha.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nikipeleka zile madawa niwaambie ya kwamba hii ni ile utajisikia ukiwa wanasemanga unasikia ukiwa hai, nitaweza kuuza.
Mm. Kwa hivyo wewe customers wako wengi walikuwa kwenye vilabu, mashule.
Ni kweli hao ndio customer wangu, the young generation, hao ndio nilikuwa na target.
So dawa za kulevya target audience the young generation.
Yeah, nilikuwa na target the young generation.
Mm.
Yeah.
Nani alikuonyesha hizo vichochoro wewe mpaka ukasema sasa wacha nikuwe mlevi? Kwanza ulikuwa unatumia dawa gani?
Nilikuwa natumia bangi, nilikuwa pia nakula miraa.
Mihadarati aina gani? Mm.
Na wakati mwingi wakati nilikuwa, maanake nilikuwa nasoma, lakini nilikuwa katika day school. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kingenizuia ati kuenda kutumia hizo madawa.
Mm.
Maanake baada ya shule ningeenda tu kutumia.
Mm.
Kwa hivyo ule mwenye ambaye alinipeleka pale, alikuwa tu ni rafiki yangu ambaye tulishikana naye, na huyu rafiki yangu alikuwa ni kijana.
Mm. Mm.
Nilimwambia kwamba, nilimuelezea mambo ambayo nilikuwa napitia katika maisha yangu, na haya mambo yalikuwa yananituma mimi mwenyewe najihisi ni kana kwamba nataka hata kujitoa uhai.
Mm. Mm.
Kwa hivyo akaniambia, kuna suluhisho. Kwa hivyo mimi dawa za kulevya nikiingia pale, niliingia pale na niliingizwa pale na rafiki yangu akiwa ameniambia ya kwamba hiyo ni suluhisho ya maisha yangu.
Mm. Mm. Inasuluhisha nini sasa? Ulikuwa unataka kusuluhisha nini wewe ndio ukaingia kwa dawa za kulevya?
Nilikuwa nataka kusuluhisha mawazo ambayo nilikuwa nayo, maanake sisi kwetu tumelelewa na baba wa kambo, na mimi nikiwa kifungua mimba alinichukia sana.
Mm.
Sikujua sababu yake kunichukia, lakini alinichukia ile ya kwamba pia ananionesha, hanifichi, angekuwa hata wakati mwingine anaongea. Kwa hivyo hiyo ikanieka chini kimawazo, ikanituma nianze kufikiria mimi ni mtoto mdogo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ikakuwa ni jambo ambalo nilitaka sana nikuwe na mtu ambaye ananipenda.
Mm.
Maanake baba yangu aliaga, kwa hivyo niko na huyu wa kambo, na huyu wa kambo ameshanionyesha kwamba ni kama mimi nikaa sifai. Kwa hivyo alinifanya nichukie dunia, nikachukia watu, sana sana nikachukia wanaume, nikawaogopa.
Mm. Mm.
Lakini nashukuru Mungu.
Natumai saizi haujatuogopa na kutuchukia, maana pia director mwanamume na mimi ni mwanamume. Saizi uko sawa.
Sina shida na wanaume sasa hivi, nashukuru Mungu.
Mm. Mm.
Kila kitu ilikuja na Mungu akaibadilisha, maanake ni si kwa nguvu zangu, hizo ni kwa nguvu za Mungu. Kama singeokoka, Ninajua ningelikuwa mstari wa kwanza wa kuchukia wanaume.
Mm. Kwa hivyo ukatumia bangi kwa miaka 7, ukatumia miraa kwa miaka 7, pombe
Kwanza pombe ilikuwa kiamsha kinywa, ni kiamsha kinywa.
favorite.
Hiyo kama sijaamkia asubuhi kama chai. Si ilikuwa ni kama chai, ama ikuwe naenda shule ama ikuwe siyuko shule.
So pombe ilikuwa ni kama chai. Sasa nyumbani vipi nyumbani? Wazazi, ndugu?
Nyumbani, kile ambacho ningetaka ujue Kai ni kwamba mimi wakati nilipofika kuenda kidato cha kwanza hakukuwa na mtu angenisomesha. Maanake baba wangu wa kambo nimekuambia alikuwa amenichukia. Sababu yake ya kunichukia ndio sijaijua ni ipi. Lakini nashukuru tu Mungu, maanake nampenda sana. Na wakati nilipoona kwamba sina mtu yoyote angenipeleka kidato cha kwanza, mama yangu mwenyewe tu ndiye akatafuta, ndio akakuwa na rafiki. Na huyu rafiki alikuwa customer wake mahali mama yangu alikuwa na hoteli tu ndogo. Hata ile hoteli ingetusaidia kwa kukidhi maisha.
Kukidhi mahitaji ya nyumbani.
Kwa hivyo mama yangu alikuwa na rafiki na huyu rafiki alikuwa tu ni kama msaidizi, anasaidia tu watu. Maanake si mimi peke yangu alinisaidia, alisaidia watu wengi. Na huyu alikuwa mwanaume, alikuwa anaishi Limuru. Kwa hivyo kitu alichokifanya, huyu rafiki yake alijitolea kunisomesha, lakini sasa niende day school na mimi nikuwe namsaidia kwa kazi za nyumba. Kwa hivyo ilibidi nimeenda kuishi Limuru, sasa siyuko na wazazi.
Sasa hakuwa anakusaidia basi.
Na alikuwa ananisaidia.
Ni mshahara huo, si unamfanyia kazi.
Lakini mimi kwangu nilikuwa nabeba kama msaada.
Okay.
Maanake hata ungeangalia pesa yenye alikuwa analipa kwenye shule na kulingana na huo wakati pesa yenye ukiwa mjakazi, kijakazi wa nyumbani ulikuwa unalipwa, ilikuwa ni pesa kidogo. Kwa hivyo hata pesa yenye alikuwa analipa na shule ilikuwa ni pesa mingi. Yeah.
Sawa. Sasa mama alichukuliaje ile hali ya kwamba wewe sasa umeingia kwa dawa za kulevya na ndugu zako nyumbani, labda relationship yako wewe kipindi na kile umeingia kwa dawa za kulevya ilikuwaje na jamii yako?
Ilikuwa ni tatizo kubwa sana maanake sasa mimi ndio kifungua mimba na wale wanaonifuata ni dada zangu wadogo watatu. Na wawili hao ndio wananiangalia kama role model wao, lakini sasa ni kama role model sasa ameshapotelea kwa ulimwengu, maneno ya ulimwengu imeshamchota, hakuna mtu ambaye anasikiza. Hata nikijaribu kuambiwa kitu chochote, hata nikijaribu kurekebishwa sikuwa nasikia. Kwa hivyo ilileta tatizo kubwa sana mpaka mama yangu akafika mahali akakaa ni kama ameninawa mkono. Maanake kuna mahali mzazi yeye anafika, hawezi msaidia mtoto. Maanake hatashinda na wewe kila wakati. Mzazi kuna masaa yake mengi anaenda kutafutia wale ambao wako nyuma yangu. Kwa hivyo watiifu, hilo ndio neno linafaa kutumika.
Watiifu kwa chini.
Ya watiifu, maanake huyu anaonekana huyu amepotelea, huyu ni mwanampotevu, huyu ameshapotea, huyu hataki njia zake zirekebishwe, huyu ameshaamua ya kwamba hii ndio njia ambayo atakayofuata.
Siku ya kwanza umevuta bangi. Siku ya kwanza umevuta bangi.
Yeah.
Experience ilikuwaje pale?
Kitu ambacho mimi sijai kielewa mpaka kufikia hapa ni vile watu huwa wanasema kwamba ukivuta bangi unasikia ukiwa hai. Mimi hakuna kitu chochote kilikuwa kinabadilika nikivuta bangi. Lakini marafiki wangu wale ambao nilikuwa naleta, maanake nilikuwa influential sana. Nilikuwa nikiongea hata na marafiki na si wasichana peke yao, mpaka wavulana.
Wote
Nikiongea nao wanakuja na wananifuata.
wanaingia kwa dawa za kulevya.
Nilikuwa nakaa kama commander. I used to recruit those people. Na wakati walikuwa wanakuja, nakumbuka kuna wakati wasichana wawili walikuja wakavuta bangi, kwa sababu bangi mkiwa kikundi cha watu kama 10 inapitishwa moya kwanza mpaka inaisha, ya pili pia inaisha. Ndio sasa mnaanza, ndio inakaa ni kama mko kwa kikundi hivi na kuna hiyo moshi ambayo inawafanya nyinyi mkuwe hai. Lakini mimi watu wote, huyo msichana nakumbuka alitoa paka nguo, mpaka akaenda kununuliwa maziwa. Lakini mimi hakuna, hata wakati niliona hilo tendo nilijiuliza kwa ndani yangu, kwani ni nini ambacho Ama mimi sijui kuvuta bangi ama ni nini kinachoendelea. Na hiyo ndio ilinituma nitoke sasa kwa bangi niende kwa cocaine kujidunga.
Na baada ya kuingia kule kwa cocaine,
Baada ya kuingia huko kwa cocaine kujidunga, nakumbuka nilikuwa najidunga wakati tumefunga shule. Kuna mahali tulikuwa tunaenda Ruaka, Banana. Sitaongelea, sitasema hiyo place inaitwa aje. Maanake siyuko hapa kuambia watu mahali wanaweza pata.
lakini mlikuwa unaenda kule kufanya kutafuta hizo sasa.
Ile ya tulikuwa tunaenda huko kutafuta, maanake hizo ungepatikana nazo ilikuwa ungefungwa. Kwa hivyo lazima tungeenda mahali mwenye anawauzia, mjidungie hapo na mkae hapo, maanake ukishakunywa cocaine unakaa ni kama mtu hayuko.
Mm. Mm.
Unakaa ni kama mtu amekufa, mfu, lakini it's a walking dead.
Mm. Mm.
Lakini kitu ambacho kilikuwa kinatuma niende to that extent ni kwa sababu nilikuwa nataka, wakati mwingine nilikuwa tu natamani nilale kama siku 3 kama sijielewi niko.
Mm. Kwa sababu ya shida tu.
Maanake wakati niko, kwa sababu ya shida, mawazo mengi, nikijiuliza hata dada zangu walio nyuma watasoma vipi?
Mm.
Wakati mwingine ilikuwa inafika mahali na sita kudanganya, ninaenda kuiba kwa klabu, naenda kuibia wanaume, ndio nione ama hiyo pesa inaweza saidia wazazi wangu.
Mm.
Lakini sikuwa na venye ningemtumia mama yangu pesa, maanake angeniuliza umetoa wapi hizi pesa.
Umetoa wapi? Kwa hivyo unaenda kwa club, unapatana na wanaume, unawaibia hela ili tu kasaidie nyumbani.
Na waiba. Yeah. Lakini wakati mwingi sasa nilikuwa nazishika hizo hela alafu nashindwa nitamtumia aje mama.
Mm.
Nitamwambia nimezitoa wapi na yeye anajua niko shuleni.
Umezitoa wapi?
Na hata nikijaribu kuongea na huyu ambaye ananisomesha hawezi danganya.
Mm. Mm.
Hawezi ati niseme. Wakati mwingine nilikuwa naenda nakaa hivi nasema ama niende niibe alafu nimpe huyu, nimwambie atumie mamangu, lakini asiseme ni mimi, asitumie jina langu.
Mm.
Atumie, asinitumie mimi jina langu, aseme ni yeye ndio ameweza, ameona asaidie mama yangu.
Baada ya miaka 7 ya mihadarati, maamuzi ya wewe kuokoka yalikuja wapi? Kwa sababu sasa hivi wewe ni mwombezi uko kanisani. Ni lini uliokoka?
Niliokoka mwaka wa
2000 na
2017. Hapo ndo niliamua na nikasema kwamba namtaka Yesu. Na hili lilitendeka ni jambo la maana sana kulitaja, maanake lilitendekea mahali ambapo nilikuwa tunauza dawa kwa hilo university, kwa hilo chuo kikuu.
Mm. Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Ilikuwa tu nimeenda kama kawaida, nimeitwa kama kawaida na marafiki zangu, maanake wakati mwingi nilikuwa naitwa na marafiki zangu, naambiwa ya kwamba kwa wakati huo tulikuwa tunaziita bash.
Mhm.
Kuna bash mahali, kwa hivyo tuende. Na kwa hivyo mimi ningesikia kuna bash, nilikuwa najua hiyo naenda kukula raha na hao watu, naenda kucheza ngoma, maanake napenda ngoma sana.
Mm.
Na kitu ya tatu ninajua ya kwamba mi nimeenda pale kama mwanabiashara, lakini ni mwanabiashara ambaye anauza mihadarati kwa wale wanarika.
Mm. Mihadarati. Mm.
Kwa hivyo nikaenda pale Limuru University, St. Paul's University.
Mm.
Wakati nilienda mahala pale nikaingia, tukakuwa na wakati mwema. Hiyo ilikuwa sasa ni jioni, maanake bash hazikukuanga mingi mchana.
Mm.
Ilikuwa ni wakati wa jioni kuanza saa 2.
Mm.
Na kufika saa 4, sijui ni nini kilichobadilika.
Mm. Mhm.
Lakini niligundua ya kwamba mhubiri ambaye alikuwa amekuja pale alikuwa na ujuzi wa hali ya juu sana, maanake alijua kwamba hapa ni katika chuo kikuu nakuja na ninajua wanarika wanapenda raha.
Mm.
Kwa hivyo kile kitu ambacho alileta kutoka saa 2 mpaka saa 4 ilikuwa ni reggae music. Lakini hii reggae music ilikuwa ni gospel, pure gospel, lakini sisi hatuku realize.
Okay.
Sisi tulikuwa tu tuwacheza music, nikiwa wa kwanza nilikuwa kwa stage, tuwacheza music, tuwakula ngoma.
Mm. Mm. Mm.
Na wakati saa 4 ilifika tukasikia worship imeingia.
Mm.
Wakati worship iliingia, neno likakuja, na neno ambalo alihubiri, nakumbuka alihubiri kuhusu upendo wa Yesu.
Mm.
Na ikiwa upendo ndio kitu ambacho kilituma niingie pale niingie kwenye mihadarati, nilisikia neno hilo likiwa langu na likiwa limekuja kwa ule wakati ambao nafana, nikasikia ndani yangu ya kwamba ninamhitaji huyu Yesu.
Mm. Mm.
Nisikie hiyo upendo yake ambayo ninasikia ule mhubiri akiongelelea, na Kwa dakika hizo 15 alizohubiri pia alisema ya kwamba pia yeye alikuwa kwa maisha duni, maisha ambayo ya kupendeza. Kwa hivyo kile ambacho kilifanyika nikasikia nina huo msukumo wa kuenda pale kumpokea Yesu, na hapo ndo nilienda. Na cha kushangaza sana nilikuwa bado nimebeba bag, na hilo bag lilikuwa limebeba pombe, nilikuwa nimebeba bangi, na nilikuwa nimebeba miraa, nilikuwa nimebeba mihadarati.
Ukienda kuombewa toba.
Nikienda kuombewa toba. Lakini ule mhubiri hakujua. Na maybe hata kama alijua, focus yake ilikuwa sana mimi kupokea Yesu Kristo. Na wakati nilimpokea nilikaa miezi 3 tena nikarudi nyuma. Nikakaa kwa Yesu miezi 3, maanake sasa sikukuwa na mwenye angenifuatilia. Maanake yule mchungaji wakati alipoondoka tu hivi, namba yake niliyokuwa nayo, simu niliyokuwa nayo ikapotea. Sijui nini kilichoendelea. Kwa hivyo singemfikia, hata sikuwa namkumbuka jina. Ikakuwa ni vigumu sana mimi kurudi. Mimi kumtafuta, maanake hata hakuwa ametoka pale Limuru, alikuwa nimesema yeye ni wa Nairobi. Kwa hivyo mimi nikaendelea na maisha yangu kama kawaida, lakini sasa wakati huu bado nikienda kufanya mambo yale mabaya ambayo nilikuwa nafanya, kama ni pombe, mihadarati sasa nilianza kuiacha. Nikaanza sasa kukua sasa kwa pombe ndio niko sana. Lakini hata wakati naenda kwenye vilabu nilikuwa najiuliza maswali, na si nilisema nimeokoka? Kwani tena hii wokovu yangu ni gani?
Kwa hivyo kipindi na hicho ulikuwa umeokoka bado, lakini bado hizo maulevi zinakuvuta.
Zilikuwa zinanivuta. Sasa madawa nimeachana nazo, maanake nilikuwa naangalia bangi ni kama inisaidii, ifanyi kazi ndani yangu, hii cocaine inanilalisha, lakini nikiamka mambo ni yale yale tu, hayabadiliki. Hakuna chochote kenye nilikuwa nataka ibadilike ilikuwa inabadilika. Hakuna chochote madawa hubadilisha. Na ninataka hata kuambia wenye ambao wanatumia wakidhani ya kwamba hiyo ni suluhu na wengine wanaita raha, hiyo si raha. Hiyo ni wewe mwenyewe ndio unajidestroy. You destroy your life and you destroy everything in you. Kwa hivyo madawa si suluhisho. Kwa hivyo wakati nilikuwa tu naenda kwa vilabu najiuliza hata pombe ina manufaa gani ndani ya mwili wangu? Na wakati mwingine nilikuwa paka naenda kwa Google najiuliza manufaa ya pombe ni yepi? Sioni manufaa ya pombe. Ninayoona ni yale ambayo pombe inafanya, matatizo ambayo inaletwa na pombe. Kwa hivyo hapo ndo nilianza kusema hapana, wacha nirekebishe sasa mienendo yangu. Na kitu cha kwanza nilichokifanya, niliondoka mahali pale sasa, nikaondoa marafiki wale ambao walikuwa wananipeleka kwenye vilabu, wale walikuwa wananinunulia pombe, wale ambao tulikuwa tunakula nao, tunatumia nao mihadarati, na kwa hivyo nikajitenga nao. Wakati nilijitenga hapo ndo niliweza sasa kusimamisha na nikaenda nikarededicate myself again to Christ. Na nikaingia kanisani ambayo hata sikujua ni kwa nani, sikutaka kujua hata ni ya nini. Nikaingia tu nikaamua wacha tu niapeane maisha yangu kwa Yesu na Mungu mwenyewe atanisaidia.
Na saizi maisha ikoje?
Kutoka niingie kwa Yesu, maisha yamekuwa rahisi. Na ninaweza sema ya kwamba nimeona mabadiliko na suluhu ambayo nilikuwa naitafuta, suluhisho ambayo nilikuwa natafuta nimeipata. Maanake huo upendo ambao nilikuwa naulilia sana na nilikuwa nautamani sana, niliupata ndani ya Yesu. Hakuna siku hata moja nishaiketi hivi nikajiuliza maswali ati ni kwa nini, ni kwa manufaa gani niliingia kwa Yesu. Kila kitu katika maisha yangu yamekuwa ni kwa manufaa ya mimi kuingia kwa Yesu Kristo, ama mimi kujipeana maisha yangu kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio imesaidia kila kitu ninachokifanya. Hata watu wananijua kwamba hata pale kazini mahali niko ni kwa neema tu ya Mungu ndio niko mahala pale. Kusimama venye nimesimama hivi, hata kukua niko na utukufu, hayo yote ni kwa manufaa ya mimi kupeana maisha yangu kwa Yesu Kristo, si kwa manufaa ya yale mambo nilikuwa napitia.
Labda unajiona kuna mambo uliyapoteza kipindi na kile uko kwenye dawa za kulevya?
Wakati ndo nilipoteza mwingi.
Okay.
Wakati, na pia unajua nimekuambia nilikuwa kwenye kidato, nilianza dawa nikiwa kidato cha kwanza. Kwa hivyo huo wakati ambao nilipoteza na huo wakati mwingi mimi nilikuanga kwa madawa na kwa vilabu na marafiki wabaya. Kwa hivyo huo ndio wakati ambao ningeutumia vilivyo ili nikaweza kusoma, na maybe ile grade nilipata nikitoka kidato cha 4 singepata hiyo grade. Labda ningekuwa mahali Mbali, lakini kitu nasema siwezi jihisi ni kama sitakangi, kweli nilikubali ya kwamba nilipoteza wakati. Lakini kitu kingine yenye hunipea morali ni kwa kuwa Mungu huwa analipisha. Mungu huwa analipisha ama anarudisha
Miaka iliyoliwa na nzige.
iliyoliwa na nzige, na hivyo ndio amefanya. Maanake mambo yangu kwenye huenda naonanga ni kama Mungu anaifanya kwa speed kwa sababu ya yale mambo ambayo nilipoteza ule wakati na pia muda niliopoteza ule wakati.
Sawa, mimi sitaki kukukaisha sana, lakini umejifunza vitu vingi sana kipindi na kile uko kwenye dawa za kulevya, miaka 7 kwenye mihadarati, ukaja ukaokoka. Sasa hivi wewe uko kanisani, mhuduma pale, mwombezi. Unaweza ukaambia nini mtu ambaye anaangalia saizi hii interview na anahisi kama anapoteza tumaini, hana matumaini, anafikiria labda kutumia dawa za kulevya ndio suluhisho, maybe anataka kujiua labda aondoke matatizo. Wewe kama kijana ambaye ulikuwa kwenye mihadarati kwa miaka 7, ukatoka, umeokoka, saizi uko strong ndani ya Yesu, utamwambia nini anayekutazama?
Kile ambacho ningependa kumwambia yule ambaye anayenitazama ni kwamba hata ingalikuwa mambo yako yanaonekana ni kana kwamba yamechelewa ama inaonekana ni kana kwamba hakuna suluhu ama hakuna mwangaza, mimi ningetaka tu kukuambia kwamba uendelee tu kuwa na tumaini, maanake wakati unangoja na wakati pia unampea Yesu Kristo, kitu cha maana ni kumpea Yesu Kristo maisha yako. Hicho ndio kitu cha maana na hicho ndio kitu cha kwanza kabisa, kumpa Yesu Kristo maisha yako. Ukishampa hapo, pengine yeye mwenyewe ndio anakuongoza, na wakati anakuongoza utaweza kujua na utaweza kufahamu ya kwamba dawa ambazo unatumia ama mihadarati ambayo unafikiria kwamba hapo ndio suluhu iko, ama kujiua ndio unafikiria hiyo ndio suluhu yako, utaweza kujua ya kwamba kuna suluhisho ambalo liko juu ya hayo mambo ambayo unataka kuyafanya. Na kwa hivyo pia kwa mzazi ambayo labda umekuwa na mtoto ambaye anatumia mihadarati na umepoteza tumaini, hujui mtoto huyu ama atarekebika ama mtoto atabadilika, ningependa tu kukuambia hata mama yangu alikuwa vile vile tu kwa miaka 7, lakini hakujua ya kwamba Mungu anaweza kuja abadilishe mambo kwa wakati wake na ya kwamba aweke utukufu juu yangu. Na sasa hivi mama yangu hata ukimuuliza anajua kuna bishop kwa nyumba.
Amen.
Kwa hivyo ningependa tu kuwapea tumaini na niwaambie kwamba Mungu hubadilisha na kwa wakati wake. Naweza ona ni kana kwamba amekaa sana, lakini hajakaa. Anakuja kwa wakati wake, na kwa huo wakati anakuja unaweza kujua ya kwamba yale ambayo ulipitia ama yale ambayo mtoto wako ama dada yako ama ndugu yako anapitia kwa sasa hivi yaweza fika mwisho na anaweza badilika na akuwe mtu wa maana, akuwe anatembelea katika ile njia ama kusudi ambalo Mungu alikusudia. Yeah.
Shukran sana hata kwa wakati wako ambao umeutenga kwa ajili ya hii interview. Na wewe ambaye umefuatilia, hakikisha kwamba usisahau kusubscribe, ili kwamba kila video ambayo nitakuwa naiweka hapo basi uwe mtu wa kwanza zaidi kuipata. Mimi naitwa Presenter Kai, karibu sana, karibu tena, tuko pamoja kwa mpigo.